Milioni 60 Kilombero, tunalipa milioni 36 sokoni, bado kijenge nani. Kwa ujumla tunalipa kama milioni 200 kwa mwezi kwa sehemu zote, na hatujakataa kukaa nao hata kama wanataka ziongezeke. Kwa nini wanatuitishia tenda kwa kuleta watu wao? Wanataka, kwani sisi tumekataa? Kwani walete watu wao wanaotaka? Wanasema sisi ni wana CCM, kwa hiyo watatuondoa mjini, walete watu wao. Hatutaondoka milele, hapa ndio kwetu. Tunaomba kwa sababu waziri ametoa barua imedharauliwa, na kwa sababu waziri mkuu ametoa tamko limedharauliwa, basi rais wa nchi alitamke sasa yeye, ili tuone ni nani atakayelidharau tena. Naomba niishie hapo kwa masikitiko kabisa. Ningelikuwa mtoto mdogo machozi yangetoka. Lakini sasa hivi hayatoki tena, nimeshazeeka. Huu ni unyanyasaji.
Namba 642 anakusanya kwa miezi mitatu, miezi sita, milioni 5,400,000. Katika milioni 5,400,000 halmashauri inapata sifuri. Kuna mtu mwingine anaitwa John Julius, amempangisha mtu anaitwa Rose Karage. Huyu mtu anachukua shilingi, anatoa kodi yake, anachukua 500,000 kutoka kwa huyu mpangaji. Duka ni ya halmashauri, amempangisha mtu mwingine, anakula 500,000, halmashauri analipo 50,000. Kuna huyu mtu anaitwa Loken Mushi ambaye ndio mwenyekiti wa wafanyabiashara wa maduka. Wanafanya siasa kwenye mali ya umma. Na mimi nataka nieleze kama kweli Mheshimiwa Rais ataruhusu madalali. Ametajwa Loken Mushi, ametajwa kwenye ripoti ya CAG kwamba ni mmoja wa watu wanaoihujumu halmashauri. Ripoti hii hapa na imeeleza na ametajwa kwenye ukurasa wa 48. Jina lake hiki hapa, Emmanuel Loken Emmanuel Mushi, ndio mfanyabiashara ni mwenyekiti wa wafanyabiashara. Ni mmoja wa watu ambao wamesababisha halmashauri hii kupoteza bilioni 2.1. Leo anasema meya, anasema meya, analalamika. Hii ni mikataba ambayo hata mkuu wa mkoa alivyokagua ameiona. Watu wanaliwa hela, halmashauri inakuja 50,000, 75,000, 125,000. Duka ya halmashauri ya juu katika jiji la Arusha kwa sasa ambayo ni soko kuu ni shilingi 200,000 tu. Lakini maduka ya soko kuu yanapangishwa kwa milioni 1,500,000. Maduka ya stendi ndogo tunapopangisha halmashauri, bei ya halmashauri ni 75,000. Madalali wanapangisha maduka yao kwa watu wengine kwa shilingi 500,000 mpaka 800,000. Ukienda Kilombero duka ya juu ni 150,000. Madalali wanapangisha kwa 600,000, 300,000. Ukienda ndani ya vizimba, ndani ya soko, kizimba chetu ni shilingi 6,000. Madalali wanapangisha kwa 150,000 kwa mtu. Halmashauri anapata 6,000 kwa mwezi. Wao wanapokea 150,000. Serikali pamoja na baraza na ofisi ya mkuu wa mkoa wameunda timu hii hapa. Wakachunguza jinsi ambavyo halmashauri inapoteza hela, jinsi ambavyo halmashauri inapoteza mapato. Sasa hao wanaolia mlio wahoji ni madalali, na mimi ningetamani muwahoji wale walioko ndani wanaofanya biashara, ndio wanaoumia.